Mheshimiwa Waziri, hebu tufafanulie haya mabadiliko yaliyokuja kwenye hiki kifungu cha 78. Kifungu cha 78 kinafuta kifungu kidogo cha 3 na cha 4, kinaweka cha 3 kimoja. Tuko wote hapo? Haya, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya majadiliano ya kamati ya budget tuliweka kwenye kifungu cha 78 tuliondoa subsection 3 na tukaongeza kifungu kidogo cha 4 A na B, ambapo A tunasema as technical team as determined by the technical team advisory committee established by the minister under regulations. Kwa hiyo ile process ya kuestablish sugar gap tumeiondoa, tunaileta hapa kwenye sheria badala ya kubaki kule kwenye regulation. Halafu technical advisory committee in consultation with the board by considering among other thing sugar gap, sugar gap between local production, consumption including sugar that is needed to maintain a buffer stock in the country. Tumeadi hichi ili hata pale tuna uzalishaji lakini National Food Reserve Agency iwe na haki ya kumaintain a buffer stock ndani ya hifadhi yetu wakati wowote na pale tutakapohitaji kuweza kuitumia. Kwa hiyo hapa tumeadi process ya technical process ya kudetermine na kuestablish buffer stock ambayo National Food Reserve itakuwa inahifadhi muda wote wa mwaka mzima.
Sasa hii 4 na 3 ukizisoma kwa pamoja, mbona kama hii 3 inakuwa imedefeat hii 4? Kwa sababu hii 3 hamjaifuta, 3 inaendelea kuwepo na sasa mmeongeza 4. 3 inasema hivi: the board shall not issue sugar import license under subsection 1 unless it is satisfied that the local sugar production is below the level of sugar requirement at a particular time.
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tatu essence yake kwamba the country is full sufficient in terms of production, haturuhusu importation, lakini reserve it can be acquired even from the local producer, sisi tukahifadhi kama serikali. Kwa hiyo tume maintain tatu, lakini nne na hizi subsection ndio zinatengeneza ile concept ya kuwa na buffer stock at any particular time na determination inafanywa na technical team. Kwa hiyo tumezalisha, tumefikia kiwango tunachohitaji kama nchi, hakuna importation. Sheria inasema wazi kabisa. Halafu National Food Reserve haitakiwi kutokuwa na buffer stock wakati wowote ule ili kuweza kucontrol bei inayokuwepo sokoni.
Waheshimiwa wabunge, kuna kitu kidogo hapa. Mwanasheria Mkuu wa Serikali, uko nazo hizo nyaraka hapo? Hebu zitazame vizuri, kwa sababu ikitokea soko linayo sukari ya kutosha lakini stock haipo, ile inayoitwa buffer, serikali haitaweza itaitoa wapi yani hiyo sukari ya kuweka kule? Yani kwa vifungu hivi ukivisoma vyote viwili kwa pamoja, kwa sababu umeshasema kama sukari soko limejitosheleza hakutakuwa na utafutaji wa sukari, lakini sasa kama hii inaitwa reserve, si manake lazima iwepo. Sasa tutaipata wapi ile ya kuwepo Wakati huku sokoni tuko vizuri, lakini ikaanguka jambo hapa la mabadiliko ya tabia nchi na sukari haipo na haturuhusiwi. Kwa vifungu hivi ukivisoma pamoja, hebu tusaidiane, maana inawezekana mimi nadhani kuna neno mahali linapaswa kukaa vizuri. Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliposoma kuanzia, ukisoma kwa pamoja kuanzia tulikotoka kile clause ya 76 alafu tunapofika kwenye 78, ninaona umuhimu kwamba hiyo kama anavyosema Mheshimiwa Waziri, ile subsection 3 kubaki kuweka msingi, lakini baadaye kuongeza ile mabadiliko yanayoongezwa ili technical team sasa kwa kuongozwa na ufundi na tafiti ndio itoe criteria sasa kwa board, lakini ya kuona kama kuna ile gap ambayo inakuwa established na hatua za kuchukuliwa.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, the board shall not issue sugar import license under subsection 1 unless it is satisfied that the local sugar production is below the level of sugar requirement at a particular time. Hii below level haipo, yani tuko vizuri, lakini ile reserve haipo. Yani tutapitia mlango gani?
Inaweza kuwa jambo technical, lakini mimi nachukulia hii technical team lazima itakuwa na mawanda mapana ya kuangalia maeneo mengine zaidi ya yale ya kawaida.
Sasa ndo tunataka kurekebisha hayo mawanda, ndo yanayowapa wasiwasi wale wa viwanda, yanampa wasiwasi mlaji wa kawaida. Ndo tunataka hapa tuyaweke sawa ili wote twende na uelewa sawa. National Food Reserve Agency itunze sukari huku nje na kwenyewe viwanda vyetu vizalishe, tujitosheleze, tuwe sawa. Lakini hiyo hoja sasa hapa kwenye kutunza, wakati soko linayo, unatunzaje? Yani unakuwa umepita wapi? Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa msingi wa hoja yako, lakini hoja yako inajibiwa subsection 4, kile kipengele ambacho kinasema, ukikisoma mwisho kinasema including sugar that is needed to maintain a buffer stock. Kwa hiyo jukumu la technical team inapofanya evaluation kwamba tuna demand ni tani 650,000 mfano, buffer stock ni X quantity. Kwa hiyo production imetimiza mahitaji yetu, lakini tuna buffer stock hii ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo kwa kutumia hichi kipengele, the buffer stock itakuwa determined na technical team, na hiyo ndio itakayokuwa inahifadhiwa kila wakati na National Food Reserve Agency.
ikitokea unapaswa kuagiza ndo swali langu.
Technical team inayokaa ndio itadetermine, na hapo ndio itakayoshauri kwamba kuna uhitaji wa uagizaji ama hakuna uhitaji wa uagizaji.
Kwa nini hapa kwenye tatu? Mheshimiwa mbunge, nimekuona, lakini tusikilizane kidogo. Hii namba 3 kwa namna ilivyoandikwa hapa, hiki kifungu cha 4 actually kinachofanya ni jambo moja tu, kudefine ni nini maana ya low level of sugar production, ndio kinachofanya. Lakini hichi kifungu cha 3 kimeweka katazo. Kifungu cha 3 kimeweka katazo. Hii huku inakueleza tu maana ya low level kwamba ile kamati ndo atakayoteua Mheshimiwa Waziri ndio itakayosema. Mheshimiwa Manyinyi, naona unaweza ukatusaidia hapa kidogo.
Asante Mheshimiwa Spika. Nilichotaka tu kupata tu comfort ya serikali kwa yale maneno ambayo wameyasema kwamba Lazima wawe na buffer stock kwa ajili ya dharura, na kama hivyo ndivyo, ndio maana tunasema hivi sasa kuna hizo, yani wanacho tayari kianzio cha tani 70,000 ambacho hakijafika, lakini kitafika wakati wowote, na kwa sababu uzalishaji upo wa kutosha, sasa wako tayari kuanza na hiyo kama buffer stock wakati huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sukari haiishi.
Mheshimiwa Manyinyi, hata jana ulisema una shida gani na hii tani 70,000 ikija hapa ikapunguza bei ya sukari? Kama itatupunguzia bei ya sukari, una shida nayo hiyo tani 70,000?
Mheshimiwa Spika, umesema vizuri, wala mimi sina shida na hiyo.
Haya, asante sana. Basi asante. Waheshimiwa Bunge, nafikiri ili tuweze kuwa wote tumeelewana vizuri kwenye hoja hii, nafikiri hivi mkurugenzi wetu wa sheria yuko humu ndani? Hayupo. Haya, mwanasheria mkuu, labda umepata neno ambalo litatutoa hapa. Hii namba 3 kuna neno litakuwa linahitajika kuwekwa ili kuweka msingi huo.
Njia moja ya kuondoka mkinzano huo ni kuanza na neno subject to provisions of section 14 capital A, ili sasa ikisomeka kwa pamoja ionekane hilo katazo vile vile litatolewa baada ya kuzingatia yale yote ambayo yatakuwa yametokana na technical assessment itakayofanywa na team, lakini pamoja na mandate ambazo zinahusiana na uagizaji.
Sawa, sasa waheshimiwa bunge tukubaliane kifungu hiki Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa, nitaka labda waziri atusaidie ili labda tuweze kupata picha ya pamoja. Kuna hoja ya msingi ambayo ni kulinda viwanda vya ndani, ndio msingi. Sawa? Lakini kuna hoja ya pili ya kuwa na akiba, reserve. Kuna hoja ya tatu yametokea kama iliyotokea mwaka huu, uwezo wa kufanyeje, wa kuagiza, nani anao na kwa sababu gani. Na kuna hoja ya nne, uhai wa sukari. Sasa hapa tunataka tujue haya maswali ambayo yatatupa majibu yamekuwa translated vipi kwenye hivyo vifungu mnavyovizungumza kwenye sheria. Tupe mambo ya technical, si technical kwenye sheria, kwa sababu sheria ikitupa msingi mzuri huko technicalities zitaenda kwenye kanuni. Sasa mtuambie amejibu vipi hizo hoja nne. Nashukuru mheshimiwa.
Haya, sasa kuna maneno hapa, hiki kifungu kidogo cha 3 yanapaswa yaongezwe ili kuweza kujua kwamba hii importation haitazuiwa tu na jambo moja la low level. Ni kwamba nchi lazima iwe na reserve. Sasa whether reserve itatoa kwa wale wazalishaji wa hapa nchini wakizalisha in excess ama itatoa huko nje, lakini lazima nchi iwe na reserve. Sasa tukizuia wakati ndio tunajaribu kurekebisha hilo tatizo ambalo tumelipata tena hapa, italeta changamoto. Sasa niwaombe kwa tangazo hili, nadhani mkurugenzi wa sheria atakuwa ananisikia huko aliko, lakini pia nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kama nimemwona hapa mwanasheria mbobezi, ehe, hebu nyinyi, kwa sababu haya inabidi tubaki nao mndani, tunaendelea na marekebisho mengine. Nyinyi mawaziri wawili, yule mkurugenzi wetu wa sheria na huyu wa AG, hebu kutaneni pale nje mtengeneze kitu ambacho hiki kifungu cha 3 kikae sawa kuweka msingi wa hiki cha 4 mlichoweka hapo. Na mwanasheria mwingine atakayejitolea anaweza kwenda. Mheshimiwa Halima Mdee, hebu kaungane pale ukasaidie ama mkutane hapo nyuma. Kutaneni hapo kwenye lounge yangu hapa nyuma. Kutaneni hapo mheshimiwa, ehe.
Kitengenezeni hicho vizuri, alafu mje nacho hapa tufanye mambo. Tutengeneze sheria ikae sawa sawa ili kuondokana na hii changamoto ambayo imetusumbua hapa.
Ole Kaita.
Niongeze na Mheshimiwa Tadayo unapigiwa kura huku, Mheshimiwa Ole Lekaita unapigiwa kura huku.
Ole Kaita.
Haya. Hebu elekeni hapa lounge mara moja mfanye hayo mambo yakae sawa. Asante sana. Ole Lekaita na yeye anaitwa huko, kwa hiyo aende. Asante sana. Nadhani hao wanatosha kwa sababu wakiwa wengi sana pia tena mjadala utakuwa hauishi. Asante sana. Kwa hivyo kifungu cha 78 na haya marekebisho yaliyopendekezwa tutakirejea wakishamaliza hawa ndugu zetu wakija hapa, ili changamoto tulionayo tuweze kuiweka sawa. Aya, waheshimiwa wabunge, tumeshavimaliza hivi vifungu vingine isipokuwa kile kifungu ambacho wenzetu wamepewa kazi huko ya kwenda kukifanyia kazi, na ili tuweze kusema hapa mbele kwamba kamati ya bunge zima imemaliza kazi, lazima na kile kifungu tuwe nacho, kwa sababu la sivyo tutakuwa tumemaliza bila hivyo vifungu ambavyo wenzetu wameenda kuvitazama. Kwa hiyo tuwape dakika chache wamalize, alafu watuletee. Lakini na sisi tulioko humu ndani tuendelee kuangalia namna kifungu kinaweza kukaa. Haya, kuna mbunge naona yeye anaweza kuwa na majibu. Mheshimiwa mbunge wa Buchosa,
Mheshimiwa
Mheshimiwa Eric Shigongo.
Spika, sina jibu, ila tu nitaka nitumie huu muda wakati tunasubiri wenzetu wanaokuja niseme nilivyoielewa sheria hii, ili kesho nikienda jimboni, najua swala la sukari ni kubwa, lazima nitalikuta kijijini kwangu. Sasa niseme nilichokifahamu, alafu niambie kama ufahamu wangu uko sahihi au kuna upungufu. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninaomba niseme kwa kifupi nilichokielewa kwenye mjadala ulioendelea hapa ambao wenzetu wanaumalizia huko nyuma, kwamba itakuwepo technical team na kazi ya technical team itakuwa ni kuestablish gap, na ikishajua gap ni kiasi gani. Kwa mfano, viwanda vina uwezo wa kuzalisha tani 400,000 kwa mwaka, lakini mahitaji ni tani 600,000. Kwa hiyo gap inakuwa ni 200,000. Jukumu la kuiagiza hii gap wamepewa watu wa NFRA, ndo kazi yao kuiagiza. Na wakishaziba hiyo gap, wanatakiwa wawe na kiwango kingine cha sukari ambacho kitaitwa buffer, ambacho kitakuwepo kama itatokea dharura nyingine. Na kama ikitokea sukari viwanda vimeweza kuzalisha 600,000 kwa mwaka, bado NFRA watakuwa na wajibu wa kununua hiyo buffer kama 100,000 au 200,000, ili ikitokea tatizo wakati wote iweze kutumika. Hicho ndio nilichokielewa. Sasa nitaka tu Mheshimiwa Spika nione kama uelewa wangu uko sawa sawa, ili kesho kwenye mkutano wangu wa hadhara wananchi wakiniuliza niweze kuelezea vizuri.
Naona nimepata wasaidizi huko nyuma wamekujibu kwamba umeelewa vizuri. Sasa ili wote tuwe tumeelewa vizuri hicho utakachoenda kusema, ngoja kije kwanza hiki walichokileta hawa ndugu zetu. Sasa sijui wamekubaliana huko mtoa mrejesho ni nani? Ni wewe uliyetangulia au ni hao waliobaki? Na umepewa wewe kazi?
Ni mimi
Haya, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya kuondoa contradiction tumekubaliana chini ya uongozi wa wanasheria wabobezi kwamba kipengele cha tatu ambacho kilikuwa kinasema "the board shall not issue sugar import license under this subsection" kinafanyiwa marekebisho madogo. Tunaongeza maneno "save for the mandate of National Food Reserve Agency to maintain the buffer stock, the board shall not issue sugar import license under subsection 1 unless it is satisfied" mpaka mwisho. Halafu tumeongeza kipengele kidogo ambacho kinaitafsiri hiyo mandate ya NFRA, what is that buffer stock. Kwa hiyo tumetafsiri buffer stock: for the purpose of this section, Buffer stock means a sugar minimum reserve for the consumption of 2 months reserved by National Food Reserve Agency.
Haya, vizuri. Hebu niyapate hayo maandishi hapa ili niweze kuunganisha na yaliyoko hapa, yale maandishi kule. Asogea hapa mbele. Ngoja niletee kwanza, niletee nisome mwenyewe. Kama sikuelewa sasa leo itakuwa kazi hapa. Sawa, waheshimiwa wabunge, hiki kifungu cha 3 maandishi yanasomeka hapa. Kwa hiyo kitaongezwa maneno kabla ya neno the board. Save for the mandate of National Food Reserve Agency to maintain the buffer stock, the board shall not issue sugar. Sawa. Sasa maana yake kile alichokuwa anaeleza Mheshimiwa Shigongo sasa ni kwamba lazima nchi iwe na buffer stock. Kwa maneno haya kuongezeka hapa. Kwa hiyo itapatikanaje buffer stock? Lazima iwepo. Haya, sehemu inayofuata ni hii ya kusema kifungu kidogo cha 4 sasa kilikuwa kimeshawekwa cha 4 A na B. Sasa wanaongeza kifungu kidogo, wamependekeza kifungu kidogo ambacho kitakuwa kinasema hii buffer stock ni hii buffer stock ni nini? For the purpose, nadhani inaitwa for the purposes. Eti mwanasheria mkuu wa serikali huwa ni for the purpose au purposes? Nadhani ni purposes, sio? Haya. For the purposes of this section, buffer means, sasa hapa inabidi iwe neno buffer stock. Ama inabidi iwe buffer stock badala ya buffer. Buffer stock means sugar, means sugar a minimum au a minimum sugar reserve. A minimum sugar reserve. A minimum sugar reserve for consumption of 2 months. Sawa. Sasa waheshimiwa wabunge, nadhani tumekubaliana kimsingi kitu ambacho kitawekwa hapa, na haya ndio maneno yatakayowekwa ili kuweka mazingira ambayo tutakuwa na sukari wakati tutakuwa na sukari hiyo ya hiyo miezi miwili. Ngoja nimalize haya maelezo alafu ulete hoja yako. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa sababu yale maandishi haya maandishi tunayoyapitisha hapa tumeshaelewa msingi ambao tunataka uingie. Sasa haya ya kuongeza S mahali, kuongeza wapi, lazima sheria yetu ikae vizuri. Sasa kwa sababu sheria inakuruhusu wewe kufanya vile, utaenda ututengenezee hiyo vizuri hapa kwa kutumia haya maneno tuliyoyasema. Haya, mheshimiwa unasema hoja hapo ndo sijaelewa. Kwenye Kiingereza. Haya, sema ili mwanasheria mkuu wa serikali akichukue hicho.
Mheshimiwa, Kiingereza kilichotumika kinapaswa kurekebishwa kidogo. Kwa heshima na taazima, mwanasheria mkuu wa serikali. Hiyo neno minimum inaleta tatizo. Ni tatizo kubwa. Mtu anaweza kaleta consumption ya mwaka mzima hajavunja sheria. Lakini kuweka consumption ya mwaka mzima hapa ataweza kuwanyima confidence wawekezaji, wasiweze kuwa na moyo wa kuwekeza. Nadhani it should be maximum. Yaani tuwe na stoko ya kututosha miezi miwili isizidi. Lakini unaposema isiyopungua miezi miwili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwakilisha.
Sasa waheshimiwa wabunge, ili sote, kwa sababu nia ni kuweka mazingira ambayo hii changamoto inayojirudia rudia kila mwaka isiwepo. Mheshimiwa Waziri, kwa hesabu za kawaida tukisema miezi miwili, a minimum reserve for consumption of 2 months. Tukisema hivi tunamaanisha ni zile hesabu zitakuwa zimepigwa kwamba kwa matumizi ya mwezi kwa Watanzania wanahitaji kiasi gani. Kwa hiyo inapigwa ya miezi miwili. Ndio nimeelewa sawa sawa?
Mheshimiwa, ni kwamba tutapiga hesabu ya matumizi ya Watanzania ya mwaka mzima kwamba matumizi yetu ni tani 600,000. Lakini kama hii ndio consumption ya mwaka mzima, maana yake mfano kama hata kwenye mahindi sasa hivi at any particular time tuna reserve mahindi at least yatakayotutosheleza mwezi mmoja ndani ya nchi kuweza kutumia. Kwa hiyo tunapopiga mahesabu ya mwaka mzima tunaweka buffer stock ya miezi miwili tunakuwa nayo ghalani, kwa sababu tunajua mahitaji yetu ya kila mwezi ni kiasi gani.
Sawa, sasa mimi nafikiri kwa ngazi hii waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni jambo jipya, kwa hiyo nafikiri tunaweza kuanza na hii ya miezi miwili, tuiwekee sura ambayo haitaifanya NFRA sasa maghala yote ijaze sukari, si ndio? Ili tuweze kwenda vizuri, kwa sababu kama nilivyosema jana, pande zote ni zetu, lazima wawekezaji nao wawe sawa na wananchi pia wawe sawa. Kwa hiyo nafikiri kwa miezi miwili ndio changamoto ambayo wenzetu wameipima huko, na maadamu wameileta wao, tunaondoa neno minimum ili NFRA isijikute ina sukari ya mwaka mzima, kwa sababu viwanda sasa vinaweza kupata changamoto. Lakini kwa sababu ni jambo jipya, tukishaona hii ya miezi miwili ikitokea, na kwa kweli isitokee kama ya mwaka huu, lakini ikitokea kwamba tumepata changamoto na haikutosheleza, basi bunge bado lipo kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo kwa sasa nadhani tupitishe hii miezi miwili ambayo itamfanya kila mtu, kila upande uwe sawa. Mwanasheria mkuu wa serikali, nadhani hilo pia umelisikia. Kwa hiyo tunaondoa neno minimum hapa. Kwa hiyo itakuwa buffer means a reserve, buffer stock means not a maximum. Hiyo hatutaweka. Tunaweka neno minimum, shall not exceed. Yani ile sheria ndio inavyotaka ku sufficient for 2 months.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba tuondoe neno kama walivyoshauri minimum na neno maximum lisiwepo, tuseme tu buffer stock means sugar sufficient for consumption of 2 months.
Not exceeding.
Reserve.
Sasa unajua ndio maana nimesema drafting, matumizi ya haya maneno ya sufficient na adequacy na nini yatatupa changamoto hapa. Shall not be exceeding. Yani kuna maneno huwa hayaingii kwenye sheria kwa sababu kipimo chake, hata wewe unaposema miezi miwili huna hakika sana hiyo miezi miwili hizo utakazosema tani 200,000 ndio kweli zinatosheleza, inaweza kupungua ama kuongezeka kidogo. Kwa hivyo na hiyo sawa. Waheshimiwa, nadhani tukubaliane kwamba hoja ya msingi AG ameielewa na maneno ya kuanzia tumeshampa. Yale ya kuweka koma kufanya nini, yeye ataenda kuyaweka kwa sababu sheria inamruhusu kufanya hivyo. Sawa waheshimiwa wabunge? Sawa. Kwa hiyo tusonge hapo. Naam. Sasa ninawahoji baada ya kusema, nawahoji kwa maneno haya niliyowasomea, kwanza ya kuongezeka pale kwenye kifungu cha 3 kilichokuwepo kwenye mswada, alafu maneno ya kuongezeka kwenye kifungu kidogo cha 4 cha hii 74, 78, kifungu kidogo cha 4 ambacho kitaenda kuongeza maana ya neno buffer stock. Kwa hiyo ndo nawahoji sasa hicho kifungu kikiwa kamili kwa sura hiyo. Waheshimiwa wabunge, wanaoafiki kifungu cha 78 pamoja na marekebisho ya serikali Na yale ambayo bunge imeyafanya sasa na kumpa kazi Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kurekebisha lugha ya kisheria, waseme ndio.